Na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake na ziwe chache. Msimamizi wake na atwae mtu mwingine, wanawe na wawe yatima, na mkewe na awe mjane. Kutanga na watange wanawe na kuomba, watafute chakula mbali na mahame yao. Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kuwahurumia yatima wake. Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Mstari wa 14. Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe. Bwana asifiwe sana. Tunapoita mambo ya Yesu, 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 Yesu ni mzuri sana na Yesu ni mtamu, lakini hapo katika Biblia hapo nataka tu hapo mstari wa 14 nasema uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana. Hata kama utakuwa umeokoka, lakini kuna mambo ambayo lazima ukubali ujitoe katika maagano ya baba zako pale walikuwa wanaombea, walikuwa wanaomba kwa miungu. Na hiyo ndio kitu sahihi kimemaliza watu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na ukitaka kuelewa vizuri, utaangalia kama baba zako Pekemrunandeo walikuwa kama saba kwa mfano, ama wacha tuseme tano, wa kike na wa kiume. Pengine wa kike ni watatu na wa kiume ni wapili, mbili, wote ni watu watano. Ukiangalia pale juu, ukitaka kujua mambo ya maagano na mambo ya madhabahu, utaka kuangalia, utaangalia pale juu ile hao watu hii nini yao yote, hao watu wote tano, hakuna mtu aliyetoa mhubiri. Nataka kujua kama ile maagano ya pale ni mazito, hakuna mtu aliyetoa mhubiri. Kwa hivyo ile ukoo ama ile ukoo clan, inaitwa clan ile kubwa itabaki, zile miungu zitabaki pale pale. Na ndiposa unasikia Biblia inasema kwamba uovu wa baba zake ukumbuke mbele za Bwana. Umeokoka ni sawa, haleluya. Lakini katika madhabahu za kikwenu uko ndani ya system ya kukufiwa na watoto, uko ndani ya system ya kutokwa na mimba, uko ndani ya system ya kujinyonga, uko ndani ya system ya umaskini, uko ndani ya system ya pressure na sukari na mamwaiba sijui nini na nini na nini, kwa sababu katika ile ukoo wenu kuna kitu ilifanyika, ndio haya magonjwa yakawachwa katika ile ukoo. Haleluya. Ukitaka kujua, wewe angalia tu ukoo wenu iko vipi. Katika madhabahu za kwenu utakuta pale juu, kama ni mzee yule mkubwa alikuwa hiyo boma hakukosekana zuzu dede alikuwa. Kikuja kwa step ya juu ya chini utakuta zuzu. Nilienda wakati nilipokuwa nahubiri Narok, hiyo boma ilikuwa na watu 1 2 3 4 5, na mwingine ni mhubiri mkubwa sana, missionary wa East African Central Africa International, hata kwa wazungu wanatambulika. Lakini hiyo ukoo ukifuata utakuta kila boma utakuta chizi. Kwa ndugu yake iko chizi, kwa ndugu yake iko chizi, kwa ndugu yake mwingine iko chizi, kwa dada yake mwingine iko chizi, kwa dada yake mwingine yako chizi.
Na ukiangalia majina ile iliyoitanishwa na yule mwingine, ukienda kwa hiyo boma nyingine utakuta ni wa kike na ni chizi. Ukienda kwa huyo ndugu mwingine ni wa kike na ni chizi. Hizo boma zote tano kuna machizi mangapi? Bwana asifiwe sana. Sasa ukirudi nyuma ukiangalia katika neno la Mungu nasema dhambi ya baba zao ifanye nini? Ha? Ha?